Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine tena. Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ambayo katupa ili tuweze kukutana hapa katika jamii yetu ya YouTube. Leo nimeona niwaleteni vigezo 12 ambavyo naamini kwamba vitasaidia sana katika safari yako ya kimuziki ya kujifunza chombo au katika kila aina ya sanaa ya kimuziki ambayo unataka kuifanya. Bila kuchukua ni muda, kwanza ningeomba kama huja subscribe, please subscribe, acha comment ili tuzidi kukua kwa pamoja na kuzidi kuleteana masomo mbalimbali. Kwa hiyo kigezo cha kwanza au tip ya kwanza ambayo nataka nikupe katika kujifunza gitaa, siku zote chukua muda katika kujifunza mafunzo ya awali, mafunzo ya mwanzoni ambayo wanaita basics, kwa sababu watu wengi sana wanapata kujifunza kitu huwa wanafikiria kwamba mimi nataka nifike mbali. Wanamwangalia mtu ambaye tayari kashafa, labda ana miaka 10 au ana miaka 5 mingapi, anapiga gitaa, anafanya vitu vizuri, afu wao wanataka kuruka yani zile basics ili wafike mbali. Kwa hiyo kinachotokea baadaye unajikuta kama wameruka vitu ambavyo baadaye wanajutia kwamba da bana, bora tu ningekaa nikachukua muda wangu yani taratibu katika kujifunza mambo ambayo ile ni basics. Navyoongelea mambo basics, kwanza unaposhika gitaa, kitu cha kwanza lazima ujifunze major scale. Katika major scale, ukishamaliza kujifunza major scale, jifunze zile open chord kama C, D na kuslam kidogo, afu jifunze ule mfumo katika key. Ukijifunza major scale, basi fanya uweze kujua kwamba katika major scale tuna moja kama ni 1 2 3 4 5 6 7, ambao tunarudi kwenye moja ambao ni 8 muda mwingine. Alafu jifunze katika kodi zote ambazo zinapatikana katika key, ambao ile moja ile do unafanya do re mi fa sol la ti do ambayo ni major scale. Ile do inakuwa inazaa kodi yake ambayo inakuwa ni C major. Alafu re ambayo inakuwa ni D inakuwa inazaa minor. Kwa hiyo kodi ya kwanza inakuwa major, ya pili minor, ya tatu minor, ya nne major, ya tano major, ya sita minor, ya saba diminished, alafu unarudi kwenye moja ambayo ni do. Kwa hiyo hiyo ndio foundation ambayo ni ujifunze kwanza. Uelewe major scale, ujue na kodi ambazo jinsi unavyojenga kodi katika mfumo wa key. Unaposema acha tupige katika key ya C, tayari ushajua kwamba anaposema key ya C anamaanisha scale ya C ambayo ni do re mi fa sol la ti do, na katika do ina kodi yake, re ina kodi yake, mi ina kodi yake, uzijue zote. Ukisha swala hilo ukishalijua, basi jifunze scale tofauti tofauti. Ukishajua major scale, jifunze minor scale, jifunze pentatonic scale, jifunze labda kidogo na melodic scale. Ukishakuwa na hizo basic, ukishazijua, basi ndo tunaenda kwenye ambao ni tipu naweza kusema ya pili ambayo inabidi ifanye, ambayo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Jifunze nadharia ya muziki, au watu wengine wanasema theory. Theory ni muhimu sana katika muziki, kutokana kuna mtu mwingine anakuwa anapiga chombo ila hawezi kuwasiliana na watu wengine, au hawezi kuambia watu wengine kwamba kitu gani anachokifanya ni nini anachokipiga. Kwa hiyo theory inasaidia katika kuzijua namba, kama nilivyokuwa nasema, mtu akisema anasema bwana piga moja tuko katika key C, piga 1 na 2, au piga 6 na 7, au piga 4 na mtu anakuwa uelewe. Kwa sababu mara nyingi sana kama inatokea sana unaenda kwenye stage unakutana katika bendi afu nyimbo hujui, sema wanakuambia namba unatoka katika key ya C, tunaenda kwenye 1, tunaenda kwenye 2, kwenye 3, kwenye 4. Kwa hiyo ukijifunza theory, ukijifunza nadharia inakuwa muhimu sana katika kuzielewa nyimbo. Na ukifika mbali muda mwingine kuna nyimbo zingine, kuna kazi zingine zinatokea za kimuziki ambayo mtu anakutumia tu nyimbo zimeandikwa kwenye karatasi. Kwa hiyo inabidi tena ujue mfumo wa namba, ujue kusoma nyimbo, ujue theory, uelewe muziki kwa ndani zaidi. Hiyo napo ni tip ya pili ambayo katika kuweza kuwa msanii bora na uweze kuwa mwanamuziki bora, iko kitu lazima ukifanya mazoezi taratibu. Tip ya tatu ambayo ni kidokezo cha tatu ambacho ningependa ni mtafute mwalimu. Mtafute mtu yote ambaye anaweza kukuelekeza katika stage ya ndogo. Hata kama unakuwa ni vizuri sana kutokana na mtu mwingine unapoanza kujifunza, unakuwa uwezi kuyaona makosa yako ambayo unayafanya. Unakuwa uwezi kuona wapi makosa yako, unakuwa uwezi kujua kwamba rhythm yako inaenda na muda au kitu gani umekosa. Sema unapomtafuta mwalimu katika stage ya chini pale unapoanza, Inakuwa vizuri sana kwa sababu anakuwa anakuelekeza, anakuwa anakupa njia, anakuwa anakuangalia. Ndio maana mimi muda mwingine hata ambao watu ambao wamesubscribe kwenye channel yangu wanaponiambia na mimi na matatizo yana kitu kingine ambacho huwa nakiomba, nasema nitumie video niangalie unavyopiga, kwa sababu siwezi kujua matatizo yako ni nini. Ishara unitumie video nione. Kwa hiyo vitu vingine kama sehemu ulipo kuna mwalimu, kuna mtu ambaye anaweza akaangalia unavyofanya ni vizuri, na anaweza akakupa ratiba nzuri ambayo itakufikisha mbali katika kimuziki, kwa sababu unapoanza kujifunza peke yako unapojua kipu jifunze wapi uanzie, kitu gani kutoka kwenye stage hapo kwenda kwenye stage ipi. Kwa hiyo mwalimu ni kitu muhimu sana katika mafunzo, atasaidia. Ambacho kitu cha nne, tip ya nne ambayo ningependa kuiongelea ni kwamba tafuta bendi ambayo unaweza kupiga nayo kazi, ambayo unaweza kufanya nayo mazoezi, hata kama ni kanisani, hata kama maeneo ambayo ulipo hakuna bendi, mtafuta hata mtu mwingine ambaye unaweza kukaa naye ukapiga naye chombo. Wewe kama unapiga gitaa, mtafuta hata mtu ambaye anapiga keyboard, mtu ambaye anapiga bass, mtu aina yote, msanii mwingine au mpigaji chombo yoyote yule ambao unaweza kukaa naye. Kama kuna bendi ambayo imefika mbali, wewe ndo unaanza, unaomba bwana, sikiliza, mimi nataka nifanye mazoezi nifike mbali, nitakuwa nakuja tunafanya mazoezi na nyinyi, kwa sababu unafanya mazoezi na watu wengine unajifunza vitu tofauti tofauti, na watu wanakuwa wanakukosoa, bwana, wapi unafanya hapo, wewe unaenda taratibu, nyimbo inaenda hivyo, unajifunza vitu vingine kutokana na wasanii wengine. Ila usipige muziki peke yako. Ni vizuri sana kutafuta bendi. Hata kama kuna bendi, nenda kanisani, kwa sababu kanisani watu kwa muda mwingine kanisa nyingi wanawaambia baada ya kufanya tu tufanye fanya mazoezi, unaanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni vizuri sana utafuta watu kufanya nao mazoezi, itasaidia sana. Ambayo tip ya tano ambayo nataka nikuletea, ambayo ni kidokezo cha tano ambacho ni muhimu sana, ni kujifunza nyimbo zingine. Unapoanza, unapojua basics za kimuziki, kitu ambacho kitakufanya ukue kila siku ni kujifunza nyimbo uzipendazo katika aina ya muziki yote ambao unaofanya. Tafuta nyimbo ambazo unazijua kwamba na mimi nyimbo nazipenda, jifunze nyimbo tofauti tofauti. Kama unapenda bongo flava, kama unapenda muziki wa aina yoyote, kama unapenda sukusi, kama unapenda rumba, kama unapenda zuku, kama unapenda upo katika gospel, haimaanishi. Tafuta zile nyimbo unazozipenda, jifunze. Na hata kwenye YouTube unaangalia kuna watu kibao wanafundisha ambao wanaweza kufundisha nyimbo ambayo unaipenda. Jifunze nyimbo, jifunze nyimbo. Yani kila kitu jiwekea ratiba kwamba bwana, mimi nataka labda kila mwezi au kila wiki mbili nijifunze nyimbo moja. Kwele pale itakufanya ukue, ufike mbali. Na ambacho kinapelekea katika tip ya sita ambayo ni kidokezo cha sita, jifunze style tofauti tofauti. Ukitaka uwe mpiga chombo bora, ukitaka uwe msanii bora, jifunze style tofauti tofauti. Usijifunze tu labda unapiga sukusi peke yake. Jifunze sukusi, jifunze jinsi ya kupiga hip hop, jifunze jinsi ya kupiga bongo flava, jifunze jinsi ya kupiga muziki wa Kimarekani, yani muziki wa aina yoyote, yani fanya style tofauti tofauti, yani usikalie style moja. Na kufanya ni kwamba unavyojifunza sukusi, kuna vitu utajifunza. Unapoenda kujifunza labda zuku, kuna vitu utavitoka katika zuku, ukaenda kujifunza bongo flava, ukaenda kujifunza jazz, ukaenda kujifunza kila aina ya muziki. Kesho kesho kutwa utajikuta wewe una uwezo tofauti tofauti katika muziki. Ni watu ambao tunaita ma sessionist. Sessionist ni watu ambao wanaitwa studio, wakapiga chombo studio. Ukiwa unafanya kazi ile pale, kwanza unakutana na wasanii tofauti tofauti. Kesho utapigiwa simu na mtu anapiga hip hop, bwana, nakutaka bwana uje upige gitaa kwenye nyimbo yangu, alafu unajikuta kwamba unapiga sukusi tu, una uwezo wa kupiga, au njoo upige kwenye jazz, au njoo upige kwenye sukusi. Kwa ni vizuri katika msanii kujifunza standard nyimbo ambazo zipo, ambazo unaenda hata kwenye jazz unaangalia standard nyimbo ambazo watu wanajifunza, unaenda kwenye sukusi labda unaweza kujifunza hata sema kibongo bongo, unaweza kusema ngoja nijifunze nyimbo kama ile Malaika, au unajifunza ile Sina Makosa, Sina Makosa baba. Katika bongo flava unamtafuta msanii yote, Alikiba, Diamond, nani yote ambayo unampenda, unajifunza nyimbo zao katika gitaa, unaenda Marekani, yani unajifunza tofauti tofauti kwenye jazz, itasaidia sana katika kukua, ambayo inanipelekea katika tip ya saba ambayo itakufanya wewe uwe ni msanii bora au mpiga gitaa mashuhuri au professional wanaita. Fanya mazoezi. Hakuna kitu ambacho kinashinda mazoezi, asikudanganye mtu. Watu wote tunaoona wanafanya vitu, mtu mwingine anasema dai bwana, wewe unafikia tu wewe genius. Ama hamna kitu kama kitu genius. Watu wanafanya mazoezi. Fanya mazoezi kila siku. Kama unajifunza kitu kimoja, na mazoezi na kumaanisha sikufanya mazoezi ni mazoezi ya ratiba. Kama ukisema bana, mimi kuna kitu nataka nijifunze, sina uwezo kutoka kwenye kuna Kwenye kodi kwenda kwenye kodi nyingine. Rudia. Maana ya mazoezi sio kufanya mara moja ni kuacha. Mazoezi ni kurudia kile kitu. Unaweza kurudia kitu kimoja muda, yani kila mtu. Kwa mfano, ngoja niangalie kama naweza kupa mfano hapa. Kwa mfano nataka ujifunze kama liki tuseme inaenda, huwezi kuifanya kwa haraka. Kwa hiyo inabidi uchukue muda hata dakika 30 unakifanya kama bado unaenda unazidi kufanya mazoezi. Unatafuta ule uharaka, ile speed. Usifanye kitu kingine, yani fanyia tu hiki kama mazoezi, afu anza kuongeza speed. Na kitu ambacho unapofanya mazoezi, tafuta metronome. Metronome ni ile kitu ambacho kinakupa rhythm. Unaweza kutafuta hata backing track au nyimbo yoyote ambayo ina maneno, ina beat tu, na unafanyia mazoezi kwa sababu inakuwa inakupa rhythm. Kwa hiyo mazoezi ni kurudia kitu, ni mazoezi sio kufanya unaenda huko sijui umeno, sijui umeno, unafanya fanya tu vitu sijui una mazoezi ni kufanya kitu kile ambacho unajua kwamba bana kitu nataka nikifanya mazoezi nikielewe. Kifanyie mazoezi hadi ukielewe. So unafanya taratibu taratibu hadi umekuwa na uharaka, kile kitu unaweza kukifanya kiuharaka zaidi. Ndio mazoezi. Kwa kufanya mazoezi, kama ni nyimbo, kama wewe ni msanii wa kuimba, nyimbo yako unaifanyia mazoezi hata zaidi ya 100. Kama ni kitu ambacho ukipiga, kifanyia mazoezi na kirudia hata zaidi ya 100, kitu kinakaa katika damu yako. Ambacho kinanipelekea katika kidokezo cha 8 au tip ya 8 ni kwamba lazima ujiwekee malengo katika maisha. Huwezi kufanya kila kitu chochote kile bila malengo. Malengo ni muhimu. Malengo ni muhimu. Unafanya gitaa, wewe unataka kuwa nani? Kwa sababu wapo aina tofauti watu wanapiga gitaa au wanamuziki. Ushaelewa? Kwa hiyo unapojifunza lazima ujue mimi nataka kupiga muziki tu niwe nawapigia watu wengine katika bendi, au nataka nipige muziki mimi niwe najipigia peke yangu, au nataka nipige muziki katika fani tu. Kwa lazima ujiwekee malengo kwamba ujue kwamba mimi ni lengo gani nataka kulifikia. Kwamba ukishajua yale malengo itakuwa rahisi wewe kufanya mazoezi ambayo yanakuongoza katika lile lengo unataka kulifikia. Kwa mfano unataka kuwa sessionist, unataka kuwa mtu ambaye watu watakuwa wanapigia simu, maana njoo tunahitaji mtu anapiga gitaa katika nyimbo zetu, tunahitaji kwenye stage. Kwa hiyo ndio akili yake itakaa kwamba lazima ujifunze nyimbo tofauti, kwa sababu cha kwamba mimi nataka niwe sessionist. Kwa unajifunza nyimbo tofauti, unafanya ni kila aina, unajiwekea malengo kwamba kila siku nataka leo unajifunza labda soukous, kesho najifunza funk, kesho kutwa najifunza jazz, kesho kutwa najifunza muziki wa Kilatino, kesho kutwa sijui najifunza nini na nini na nini, muziki tofauti tofauti, muziki wa Kiafrika. Yaani unafanya mazoezi na unaangalia watu wengine, unafuatilia, unasikiliza, ambao ni tipu nyingine kwamba kusikiliza, sikiliza watu tofauti tofauti, sikiliza muziki tofauti tofauti, na yajue malengo yako, ndio utajua utafikia pale unapotaka kuwa. Ambaye nanipelekea katika kidokezo cha 9 ambayo ni tip ya 9, inabidi utunge, tunga nyimbo. Hata kama ni mpiga gitaa, lazima uwe na nyimbo zako ambazo unazitunga. Kutunga kuna kufanya ukue. Kutunga kuna kufanya ufike mbali. Kwa sababu huwezi kuwa msanii tu unapiga, lazima utunge nyimbo zako. Hata katika gitaa unatunga nyimbo zako tu unazipiga. Kuna watu ambao unapiga gitaa tu hawaimbi, sema wanaenda stejini tu wanapiga gitaa, wanatengeneza nyimbo tu na gitaa. Kwa hiyo lazima utunge nyimbo popote ulipo. Unapotunga nyimbo katika gitaa yako au katika njia yote, inakufanya ukue kimuziki na uzidi kuelewa muziki zaidi. Haimaanishi umeanzia wapi, unaanza katika level hiyo inakuwa kwa tunga siku zote, tunga nyimbo, usikae tu bila kutunga nyimbo, hata kupiga nyimbo za wengine. Na unapoanza kutunga nyimbo zako ndio unafika mbali, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa na mafanikio makubwa kama unataka kuwa msanii wa peke yako bila kuwa na nyimbo zako. Kwa lazima uwe na nyimbo zako ambazo zinakufikisha mbali. Kitu inanipelekea katika tip ya 10 ambayo nataka niseme ni kwamba fanya mazoezi ya kusikiliza. Mazoezi ya kusikiliza, kuweza kusikia muziki, kwa sababu kuna tofauti ya kupiga na kusikiliza. Ndio maana kunakuta kuna wasanii wengine anaweza kakaa hivi ukipiga kitu, hata kama umekaa kule anaweza kuambia hiyo ni C, umepiga C. Ukipiga tena anaweza kuambia hiyo ni D bila kuangalia, katika kuisikia tu. Au mtu anakutumia nyimbo kwa mfano, anasema tunataka kuipiga nyimbo hiyo, au unasikia nyimbo redioni, mimi nataka nipi, wewe utapiga vipi? Lazima ufanye mazoezi ya kusikia. Na hivyo vyote vitu vyote, kama ni kuna kitu ambacho nimekuongea unaona unataka kukifanya, we comment hapa chini na nitakuletea funzo la jinsi ya kukifanya. Kama unataka kufanya mazoezi ya kusikia katika gitaa, Ili unaposikia nyimbo redioni uweze kuchukua gitaa na kujua walipiga vipi. Na yenyewe ni zoezi, sikudanganye mtu kwamba ni kitu ambacho kitu kipo tu, ni watu wanafanya mazoezi ya kuweza kusikia muziki. Kwa hiyo kama ni mpiga gitaa lazima ufanye mazoezi ya kusikia nini muziki. Sheria, kwa sababu utafika katika situation mbalimbali ambazo utakuta watu wanataka kupiga nyimbo ambayo hujawahi kuisikia hapo hapo, wanakuambia nyimbo ni hapa tupigie. Sheria, naona kuna mtu kumuuliza wewe ulipiga nini katika ile nyimbo, inabidi utumie sikio. Kwa hiyo ukitaka kuwa msanii bora lazima unafanya mazoezi kila siku ya kusikia, ambayo inanipelekea katika tip ya 11 ambayo inaweza kusema kwamba lazima ujenge mahusiano. Tip ya 11, lazima ujenge mahusiano. Mahusiano ni muhimu sana katika muziki, na ukitaka kufika mbali na ukitaka kufanya biashara. Na kumaanisha mahusiano ni nini? Kwamba wewe kama unapiga gitaa lazima ujue kwamba bana, leo umesikia kwamba kuna bendi fulani inapiga sehemu fulani, nenda kaangalia bendi zingine watu wafanya, kutana na wasanii wengine, kutana na watu tofauti tofauti. Unajua wanatengeneza ule uhusiano na watu wakujua kwamba huyu mtu naye anapiga gitaa, huyu mtu anapiga keyboard, huyu mtu anapiga drum, wajue nini unachokifanya katika maisha, kwamba wale watu ndio kesho watakuja kupiga simu, bana, mimi nilikuwa namtafuta mtu, kwa sababu kama watu hawajui, watu wajua. Ndio inanipelekea kusema kwamba lazima na uwepo katika social media. Haimaanishi umefikia wapi, lazima uanze kupost, uanze kupiga nyimbo, uanze kupost vitu, uwepo kwenye Facebook, uwepo katika Instagram, uwepo katika YouTube. Haimaanishi kwamba umeanzia wapi yani, ila kama wewe ni msanii lazima uwepo katika social media, watu wakuone katika social media, kutana na wasanii wengine, nenda katika show tofauti tofauti tofauti, ushaelewa? Kama hivyo nilivyosema, kutafuta connection na watu tofauti tofauti, uhusiano na watu, ambayo inanipelekea katika tip ya 12. Tip ya 12 ambayo ni tip inakuhusu wewe. Wewe ni nani? Lazima siku zote uwe mtu mzuri, uwe mtu mwema. Asikudanganye mtu, hata kama utakuwa na uwezo wa kupiga gitaa. Yaani kama watu, hata kama watu wanaona sisi hatujawahi kuona kitu namna hiyo, lakini siku zote watu huwa wanapenda wewe ni nani. Navyomaanisha ni nini? Lazima watu hawapendi mtu mwenye kiburi. Ushaelewa? Watu hawapendi mtu ambaye mwenye dharau. Watu hawapendi mtu ambaye hawasikilizi watu. Watu hawapendi mtu akikupigia simu, bwana njoo mazoezini. Wewe unafika ukisema tunakutana saa 5, unafika saa 7. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu mzuri, unakutana na watu wazuri, uwe mnyenyekevu. Watu wanapenda namna hiyo. Lazima nani yako jinsi wewe ulivyo, watu wapende kuwa na wewe, kuwa karibu na wewe. Watu wapende kukaa na wewe kwa sababu wewe ni mtu mzuri, ni mtu wanajisikia vizuri kuwa na wewe kimaisha, sio katika kupiga chombo. Na vile vitu vitakufanya watu ujenge uhusiano na watu, na ukifanya watu kazi na watu wapende kuwa na wewe. Kwa hiyo jijenge wewe mwenyewe binafsi, kuwa na upendo, kuwa na unyenyekevu na watu, usiwe na kiburi, usiwe na dharau, hata kama una uwezo. Siku zote kuwa mnyenyekevu. Ambayo nataka nikupe ni tip ya nyongeza. Hii hapa inakuwa katika ni tone ya gitaa. Watu wengi wanapiga gitaa lakini hawatengenezi tone yao jinsi wanavyosikika. Ndio maana unakuta watu muziki upo katika tone, unasikia vipi, ambayo inaweza kupelekea kununua zile ambazo unaziita ni pedal, zile zombo unazoweka chini, ambayo kama mimi naitumia hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii hapa ambayo ni Boss, kama unaiona hii hapa ndio naitumia siku zote. Na kama unayo kama hii hapa, alafu ungependa kujua jinsi ya kutumia kutengeneza tone ndani ya hiyo GT Boss au nani yote uliyokuwa nayo, au kuna pedal yoyote ambayo nayo, sema haujui kwamba utengeneze vipi katika tone gitari isikike vizuri, basi unaweza ukaacha comment hapo chini, nitaweza kufanya somo ambalo uweze kukuelekeza jinsi uweze kuchuni ili gitaa lako lisikie vizuri, kwa sababu tone ni muhimu. Nyimbo ukiwa unapiga gitaa ya lead sio gitaa tu, kuna tone. Watu wanataka reverb, watu wanataka vitu tofauti, distortion, kama unapiga gospel na vitu kama, lazima ujue. Kwa hiyo lazima uchukue muda mwingi katika kutengeneza tone yako iwe tofauti, kwa sababu tone yako ndio itakujulisha wewe ni nani. Kwa sababu unapokuwa unapiga gitaa watu tu wanakutambua katika kwenye tone, na watu wengine wanakuita kwa sababu wanajua bana, yule tukimuita katika nyimbo yetu atatuwekea vitu vile ambavyo tunavyotaka katika tone ambayo tunaitaka ya gitaa, ana effect ambazo zote tunazitaka. Kwa hiyo Ni kitu ambacho na yenyewe lazima ukiwekee nia na nguvu. Kwa hiyo hizo hapo ndio vidokezo vyangu 12, ndio tipu hizo ambazo tumekupa ambazo zitaweza kufanya wewe uwe msanii bora au uwe mwanamuziki bora popote pale ulipo. Basi nashukuru, naomba uzidi kusubscribe, naomba uache comment hapo chini kama kuna kitu chochote ungependa kujifunza, na basi zidi kuwa nami, ikiwezekana share na watu wengine ili watu wengine waweze kujifunza. Nashukuru, tunaonana kwa siku nyingine. Ciao.